Habari zenu wa Tanzania, hichi ni kipindi chenu cha Minibuzz. Kama kawaida tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasema, je, katika bunge wahusika wanakuwa na majukumu gani? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba tumefikia maendeleo gani kama nchi ndani ya miaka 53?
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
Moja kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu, na furaha kubwa sana ya kuwa nanyi muda kama huu, wakati kama huu na siku kama ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo tunawaleteni mambo tofauti ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi hapa ni Tumaini Meshaki, niko na mwenzangu.
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta ila sipate, nikipata nipotea njia, ama unaweza ukaniita Masai ya kudownload.
Hivyo hilo jina unakuwaga unajitambulisha hivyo hivyo kwa kila mtu au?
Ndio, si ndio majina hiyo, nikibadilisha nitaonekana fake zaidi.
Okay, tuendeni kwenye breki. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua?
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi na najua wengi wenu mmekaa mnataka kujua leo kitu gani kinaendelea katika kuelimisha umma, katika kujenga taifa. Mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, katika bunge wahusika wana majukumu gani? Hapo mheshimiwa, hapo kwa mtazamo wako tuambie.
Jukumu langu mimi sasa hivi labda ni kuwakilisha nchi ile. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimekuja natokea Zanzibar. Mwisho nimekuja huko, nimeteuliwa niende nikasome pale DMI.
Kazi kubwa ambayo tunatarajia wabunge wafanye, moja ni kushauri serikali, kwa kuwa zile sheria walizoziweka wao ndio wasimamizi na ndio waliotunga. Kwa hiyo tunahisi wanatakiwa wasimamie serikali na waishauri, na ikiwezekana wasimame katika yale yote walioyaweka ili wananchi wafaidike na uwepo wao wa PARLIAMENT.
Bunge la sasa hivi na bunge la wakati ule lina tofauti gani?
Tofauti yake sasa hivi jinsi ninavyoangalia napopata muda na mimi naona kwamba vijana wamechangamka sana.
Wamechangamka kivipi? Labda
Wao hasa upande wa upinzani wao naweza kusema kwamba wanajitahidi sana kujaribu kuikosoa serikali pale inapokosea kuliko bunge la zamani. Sisi wengine hatukuwemo katika bunge, lakini ukilitizama kwa sababu ilikuwa sijui msimamo wa chama kimoja, basi ilikuwa kwamba ndio basi imepita. Lakini sasa hivi vijana wako mbioni kutaka kuweka mambo yende sawa.
Ni vizuri zaidi kwa sababu mfumo wa zamani na sasa hivi na tunapokwenda kutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Kama
Mojawapo, kwa sababu bunge ndio linalowakilisha wananchi. Sasa kwa vizazi vinavyokuja watakuwa na maendeleo mazuri.
Majukumu ya bunge ni yapi?
Kuna wale wabunge wanaosimamia kazi za serikali bungeni na kuna wabunge ambao wanawakilisha wananchi, ni pamoja na wale wa viti maalum wanawakilisha wananchi, yani kutoka kwenye majimbo yao, mahitaji ya wananchi wao, pamoja na hiyo ya kawaida ambayo ni general ya kutunga sheria.
Kijana, wewe ni uzao upya, unakubaliana na mama na mzee pale?
Mm. Ya, nakubaliana nao kabisa kwa sababu sasa hivi vijana wanatumia lugha kwamba bunge la sasa hivi ni moto.
Bunge ni moto la sasa hivi.
Ni moto kwa sababu vijana, na hata ukiangalia haya masakata mengi yanaibuliwa na vijana pale. Wanaibua, wanayasimamia, wanaitwa majina ya ajabu kama ulivyosikia wakati linaanza ile sakata la IPTL.
Yeah.
Watu mpaka walitaka kushikana ngumi kule. Lakini mwisho wa siku kumbe kuna kitu pale. Kwa watu vijana, na kingine ambacho wanatufurahisha ambayo ni kama funzo kwa sisi vijana, wanakuja na fact, hawalopoki. Mtu anakuja na data, yani mwisho wa siku ukiingia ndani unakuja kutoa kitu. Kwa hiyo hakuna ule ushabiki wa kisiasa. Kwa hiyo vijana wanatuwakilisha vizuri sana.
Sio kama ilivyokuwa nyuma, sababu kila kitu kiko wazi, kama bungeni wameshajadili A to Z. Kwa hiyo tunategemea na tunamwachia Mungu.
Na sasa hivi ni wakati wa Zamandani. Tukamwangalie leo mtaalamu wetu ana nini la kutuelimisha katika Zamandani.
Bunge ni chombo cha uwakilishi wa watu. Historia ya bunge letu la Tanzania tunaipata kuanzia mwaka 1926 wakati lilivyoundwa Baraza la Kutunga Sheria. Kwa hiyo ni chombo ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu, kimekuwa kikibadilika, kimebadilika lilivyokuwa Baraza la Kutunga Sheria na baadaye kuja kuwa bunge kamili, bunge la Tanzania mara baada ya kupata uhuru. Tangu tumepata uhuru mpaka sasa hivi, hili tunaliita ni bunge la 10. Bunge letu lipo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 62. Hii ndio inayoelekeza kwamba kutakuwa na bunge na majukumu ya bunge na muundo wa bunge, katiba inaelekeza. Ibara ya 63 kifungu cha 3 ndio inayoelezea majukumu ya bunge, kwamba bunge, kwa kuwa bunge lipo kikatiba, kazi yake ni nini au jukumu lake ni nini? Kwamba ndicho chombo pekee chenye mamlaka ya kuisimamia na kuishauri serikali pamoja na vyombo vyake vingine vyote. Mamlaka hayo yako kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya kwanza ya bunge ni kutunga sheria. Bunge linavyoona jambo fulani linafaa kutungiwa sheria ili liweze kutekelezeka, basi bunge linachukua jukumu lake la kutunga sheria. Jukumu la pili la bunge au kazi ya pili ya bunge ni kujadili na kupitisha bajeti ya serikali. Kwamba serikali kama serikali haiwezi kujipangia bajeti yenyewe na kuanza kuitumia yenyewe. Lazima kuwe na chombo kinachojadili na kuipitisha na kukubali kwamba sasa kiasi hiki cha fedha ndicho kitakachotumika kwa mwaka husika wa bajeti ya serikali. Kama tunavyojua, bunge linafanya kazi kupitia kamati, limegawanyika katika kamati mbalimbali. Kamati hizi ndizo zinazoenda kuangalia sekta mbalimbali za serikali. Je, zinafanya ilivyotakiwa zifanye hiyo kazi? Zikikuta kuna mapungufu au kuna upungufu fulani, basi ni kazi ya kamati hizi kuleta hiyo hoja bungeni, bunge likae liishauri serikali nini kifanyike na kifanyike vipi. Lakini pia wananchi ninaamini wanaelewa kazi za bunge kama bunge. Ndio maana hata wanapokuja Dodoma hawaji kuangalia mbunge wangu anafanya nini, wanakuja kuangalia bunge linafanya nini.
Natumaini kwamba mmesikiliza lakini mmeelimika. Tuendelee na mada.
Kwa mtizamo wangu mimi nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wale wanatuwakilisha sisi wananchi.
Yes, my dear.
Sasa ikiwa maamuzi ya kule sisi wananchi hatuyapati, hatuyajui, sasa sijui ina maana wanajiwakilisha wao wenyewe peke yao, maanake inakuwa kama ni siri ambayo wananchi matokeo yake tunaumia kwa kuwa hatujui mengi. Lakini kama ingekuwa na sisi tunapata taarifa, labda tungekuwa na mawazo zaidi ya kuambia jamani, hapo nendeni kule mkaseme au mkaongeze na hili na hili na hili. Lakini inapobakia kwamba wao wanajua, sisi hatujui, Naweza kusema kwamba wanatuonea sisi, hatupati ile haki ya kutuwakilisha sawa sawa.
Sawa. Kutokana na kile tulichokiona, mfano wa escrow, unaona kwamba kama kazi zao wametenda ipasavyo? Dada kule, naona una hii umeifurahia, naomba niambie.
Imemgusa.
Imemgusa eh?
Kwa upande wangu mimi naona wamefanya kazi nzuri.
Wamefanya kazi nzuri. Kwa nini wamefanya kazi nzuri?
Nimeona yani wana takwimu ambazo zinaridhisha na ziko wazi kama Zitto alivyokuwa anazi.
Okay. Mzee hapa naomba tuambie, hii kamati ya hesabu za serikali na kamati ya hesabu za serikali za mitaa, mnaona kwamba wanafanya kazi yao, wanatenda kile walichotakiwa kutenda?
Kwa kweli miongoni mwa kamati ambazo nazipongeza ni hii ya kusimamia kazi, kusimamia ni hesabu za serikali.
Ipi hiyo? Hesabu za serikali. Okay.
Imetenda vizuri na hata muundo wake ukiuona, wajumbe wa CCM ni wengi kuliko hata wajumbe wale wengine, na kazi iliyofanyika pale unaiona, hawakwenda kumwonea mtu, walienda kwenda kufanya kazi ile ile kutana na nini na msingi wao ni kwamba kama mwanasheria alitoa kitu chochote walichukua, kama mdhibiti au mkaguzi wa serikali walikuwa na ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo wamefanya kazi vizuri, tunachoomba ni utekelezaji sasa uwe mzuri kama wao waliofanya.
Namuunga mkono msemaji kwamba hii kamati ya hesabu za serikali naweza kusema imetutendea haki wananchi, kwani kulikuwa na mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, lakini kwa kupitia wao na sisi tumezibuka masikio, ala, kumbe kama hayo nasema kwamba kama waziri anaweza kusema kwamba pesa hizi si za serikali, pesa hizi si za wananchi, si za umma.
Mkono upi sasa huo unayomuunga?
Then kama sio za wananchi, si za umma pesa hizi, hii escrow imefunguliwa kutoka wapi? Benki Kuu inatunza pesa za nani?
Kwa hiyo wametenda kazi yao
Mimi nawaunga mkono moja kwa moja wao, yani wametutendea haki sisi wananchi.
vizuri. Kaka hapo naomba uniambie, wametenda hii kamati ya mwisho hii ya hesabu za serikali na hesabu za serikali za mitaa, unaionaje?
Kwa mtazamo wangu mimi, wametenda kazi nzuri tu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tuliokuwa sisi hatuyajui yanavumbuka.
Mhm. Okay.
Ndo kama hivyo umesikia sijui EPA sijui mara hiyo mara hii ya juzi. Lakini sasa kitu kimoja naomba watakapokamilisha labda ile michakato yao, au sivyo, tujue kama pesa hii pesa imerudi na pesa inakwenda wapi, sio tena baadaye wanavumbua mambo alafu finishing wananchi hawajui, inakuwa sio kitu kizuri.
Mhm.
Na kitu kimoja ambapo wanachokizungumza kweli, zile kamati zilizowekwa ni sahihi kabisa na zinafanya vizuri, lakini tunawashauri kwamba wale wawakilishi wetu wa bunge wanapofika pale wasiwe na jazba na kususia bunge, kwa sababu sisi tunawatizama wao.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo wao wana umoja na wahakikishe kile wanachokitufanyia kiende sawasawa, ili wengine nao wapate kujua kwamba lile swala kweli kuna wawakilishi wetu.
Mhm. Mhm. Okay.
Maoni yangu mimi kwa bunge ni kwamba lugha tuwabadilishe, wasilete sana chama pinzani, sijui chama tawala. Wakiwa bungeni wajaribu kuwa kama kitu kimoja, ili matatizo ya nchi yatatuliwe.
Tunalishukuru Bunge linafanya kazi nzuri, lakini tunachoomba zaidi ni kwamba wanapotetea ni maslahi ya wananchi wote, wametumwa na wananchi, basi watetee kwa umoja, wasitetee kwa kuangalia itikadi.
Dada kule.
Maoni yangu mimi naomba maadili yazingatiwe haswa kwenye utumiaji wa lugha.
Okay.
Wawe professional kidogo zaidi.
Okay. Haya, mmewasikia Watanzania leo wameongea. Wameongea vizuri sana kusema kweli. Wamesema ukiangalia maongezi yao, wamesema kwamba wabunge inaelekea hawana discipline. Msomi hapa kaniambia mwanafunzi hawana discipline, hawajiheshimu. Na kwa kuwa hawajiheshimu, kila kitu kinaenda bila mpangilio.
Ndio.
Hapa ni heshima. Ukiwa na heshima, ukimheshimu mwenzako, ukiheshimu kazi yako, ukiheshimu ile ofisi uliyowekwa na ukiheshimu ile nafasi, kila kitu kitaenda sawa.
Kuna mtu mmoja alisema ile ya wabunge wanafika pale mtu analala hajatoa hoja yoyote. Tuwasamee tu kwa sababu kulala Wakati mwingine usingizi deni yake lazima ulipe, hata barabarani utalala tu.
Anapewa kodi ya wananchi, ile ni kodi ya wananchi, hajawekwa pale kulala, alisema mwingine pale.
Ndio, lakini usingizi ikija haizoeleki.
Discipline Masai. Sawa basi, twendeni kwenye breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili.